Hello, karibu tena. Pesa ni amani, pesa ni amani. Without money there's no peace, man. Without money ni njaa kila mahali. Hey, so this money ndio unasikia cost of living, eh? Cost of living ama inflation. Inflation, let's define inflation ndio tuelewe cost of living. Cost of living ndio nitawaelezea what's happening with this country. Mkenya, nisikize sana, you need to understand politics. Inflation, ukisikia the word inflation, inflation this is when there is a lot of money. Kuna pesa mingi kwa market chasing far less goods, yani pesa ni mingi na inafuata vitu chache. So to get rid of this money, because inflation is just new money, yani there's some new money imepampiwa ndani ya system, ndani ya citizens, ina rotate. Kutoa hii pesa ndio unasikianga banks ama central bank ina increase interest rate. Interest rate ikiincreasiwa, people will not borrow, so ile pesa kwa market itatumika. Another way ya kutoa pesa kwa wananchi ndio inflation iende chini, kutoa pesa kwa wananchi ndio that's the only way you can control inflation. Kuinflate kama kupuliza balloon, you're inflating the balloon, eh? So inflation is when there is an influx of money, pesa yenye inatembea kwa wananchi iko, we una, lakini we kaa ukijua pesa iko. Sasa ni kazi ya serikali kutoa hii pesa excess, ndio nini bei ya maisha iende chini, kwa sababu when there's too much money, hata kama nini imefanyika, kama kitu iko na cost 10 shillings itaongezeka iwe 20 because there's a lot of money. Hii pesa inafaa kununua hii kitu, naona there's a mtu ako willing kutoa more money. So to get rid of excess cash in the market, ndio unasikia sasa central bank inaleta mambo za interest rate. Inanyang'anya Mkenya pesa yake. Sasa kuna njia ingine yenye inatumikanga inaitwa tax. Serikali inakuwaga pushed by International Monetary Finances, IMF na World Bank. Inakupush ukitaka kusaidika kama serikali kurun operations, inaambianga serikali ni aje, ongeza ushuru. Mkenya akilipa ushuru mingi, pesa itatoka kwa mkono yake kuja wapi? Ikuje kwa banks. So Ruto akiongeza ushuru, mbona mnakasirika? Hiyo ndo swali. Najua unaumia, but that's how money works. Hakuna njia ingine. The other way tu anaweza fanya kunini kucushion Wakenya from the biting cost of living ni devolution. Now this is where the trick is. Devolution. Devolution ni nini? Devolution ni hizi counties mnasikia. There are 47 counties. Now they get their money from the national government. A percentage of the national government revenue ina collect, 35 30% inaenda kwao. Hii ina increase circulation kwa ground. But kwa nini ifanyiki? Because unaambiwa the last time Kenyan government, national government iliachilia pesa kwa counties ni December. You understand me? That is the last day, the last month yenye pesa iliachiliwa kwa wananchi. Hii pesa ikiachiliwa, wewe utasikia kitu inaitwa cost of living. You won't. Hautasikia. Kwa sababu gharama maisha imeenda chini, unashika pesa. Pesa iko kwa mkono yako. But that will be the opposite of what the central banks of the world want. IMF na World Bank. Another thing, it is a political tool. President Ruto, hata kama ni wewe, wachana Ruto, hata kama ni wewe ungefanya the same thing yenye anafanya. In Kenya there are 47 counties. Not all of those counties are controlled, ama governors wenye wana rule hizo counties sio wote ni wa UDA, wengi pia ni wa ODM, wengine ni wa Jubilee. Akiachilia do kwa counties itakucushion wewe mwananchi, utasikia poa. But nani mwingine atasikia poa? Atapea nguvu nani? The opposition. Raila Odinga saizi hana ganji, hana source of income. Kenyatta hana ganji, ana ganji ndio, but hana do inaingia new money. It's called new money, eh? There's no new money coming in. Amekaziwa. Hustler Fund ilikuwa launched kupiga nani vita? M-Shwari. M-Pesa ukirealize rates zake za kutoa ganji imereduciwa, ndio wananchi wamwagike huko. Watoke wapi? Kwa kuweka pesa zao bank. It's easier to put money in Safaricom M-Pesa than to put in the bank, because ukiweka kwa bank kwenda kutoa kwa account, kwa counter itakuwa ni 100 bob per transaction, but ukitoa through M-Pesa inakuwa cheaper. But saizi si cheap because Ruto aliongeza excise duty, so he is fighting the banks, favoring Safaricom. Why?
Because it's the same same banks that fought him when he was in the other side. So Mkenya, nataka uni understand. Usichukie Ruto for what he's doing. He's doing exactly what these guys did to him. Yeye hawezi control banks. The people controlling banks ni Uhuru. Uhuru ana control commercial banks. Ruto, the only bank anaweza kuwa access nayo ni IMF na World Bank. Through nani? Mudavadi. Mudavadi is a Bretton Woods child. Yali kama tu Henry Rotich. Henry Rotich sasa alishatolewa mapema mapema na Ruto, Uhuru. Uhuru knew that Bretton Woods connection yeye hana. Uhuru only had connection with London or City of London, where all commercial banks are headquartered. But the World Financial, World Bank na IMF, the connection between Jubilee na huko ilikuwa gani? Keter, not Keter but Rotich. CS Rotich was the link, but akatolewa intentionally. Ile Kimwarer na Arror alibandikiwa atoke ndio asipatie nani nguvu, asipatie Ruto nguvu. The link ya Bretton Woods ilikuwa gani yeye. So Ruto had no otherwise but to connect with who? To connect with Mudavadi, because Mudavadi is also another alumni of Bretton Woods system. So you can have Bretton Woods system but hauna commercial bank connection. Commercial bank ilikuwa gani nani? Uhunye, na Uhunye alikosana naye. So kutoa nguvu huko, una launch M-Shwari, una launch Hustler Fund kubeat M-Shwari, na una launch some other program kama ku increase excise duty, weaken all commercial banks, but una strengthen M-Pesa by reducing the rates of M-Pesa. That's how money works. Ni war tu. Una weaken the other side by denying them money, the same way they denied you money when you were the deputy president. Haya. Coming to this thing, cost of living. Cost of living, nimekwambia we can be cushioned from it easily through devolution. Ile 30% yenye government na collect, ikirelease kwa counties, tutakuwa cushioned. But by cushioning us, atakuwa pia na strengthen nani? Opposition, Raila for 2027. Na hiyo haifai. Wewe chukia Ruto venye unataka, but hata wewe ungefanya the same same thing. Hata Raila alikuwa amepanga kutumia the same system. Angekuwa president saizi, angekazia devolution isipate pesa yote for some months, ndio zile counties zenye zinacontroliwa na Ruto zikuwe starved, 'cause these leaders get money from the county bosses. Hata MPs. No, ukiona MP kama Jalango ameruka kwa serikali ni kwa sababu hataki half of his salary iende kwa kufinance maandamano. That's what you do. ODM ikikufinance half of your salary inakuja kwao. Ndio watu kama Jalango amehepa, amesema z. I mean, Jalango had numbers, he had people, he had fans before even Raila. Huwezi sema ni ODM imefanya Jalango kwa MP. He had the numbers. Na numbers ndio watu wanapigania. If you have people, kama wewe nakupigania saizi, subscribe to my channel. If you give me power, the only way you can give me power is either by sending me money or following me. Ukinifollow, ukuwe subscriber wangu, umenipa power. Whether you are a one follower, two followers, that's power. Power ni watu. Thank you very much for following me, by the way. Thank you very much for subscribing. So that is how money works. So cost of living, we understand to counties are being starved money. So that hiyo pesa hakuna. Pesa yao iko by law, wanafaa kupewa pesa. But Ruto ana kazi ya kiasi. Kama umewatch Breaking Bad, pale mahali Gus ule Gustavo alipoenda kwa rivals wenzake huko Mexico, wale cartels. Si uliona mara mwisho alitoa a very expensive champagne, but it was poisoned. It was lethally ilikuwa na poison noma sana. He took the poison plus the cartels ndio wakunywe to boost their trust, wakakunywa. But yeye alikuwa ameorganize daktari. Yeye alikuwa ameorganize madaktari kwamba watoe hiyo sumu haraka haraka ndio wale wakufe, yeye apone. So that's what Ruto is doing. Like, let us starve, all of us, let us starve together. But baadaye mtashiba. So na counties zinakuwa starved zote. Ndio Raila asipate mahali pa kupata tudo za kufinance nini, vitu kama maandamano ama program za kuji. 'Cause what he needed money from the counties. Si lazima uwe president Kenya. Raila hata hataki kuwa president. Counties is enough. Ma county zinamsaidia. Hiyo pesa zinapata gava ikipea kama Mombasa County do, Abdulswamad lazima. Hata wakati wa Joho, there's some accountants who was caught on camera who confessed that, yeah, baba akikuja lazima tumkatie. So understand Ruto, cost of living iko high, but he's also fighting a political war. Wacha astarve enemies by starving us. So the silent majority, mnyamaze tu. Kaeni ngumu na President Ruto na Mudavadi, vumilieni. As we are starving, we are also starving them. But sisi tutakunywa anti-poison very soon, just like Gus in Breaking Bad. Please, thank you very much. That's the reason cost of living is high. So it's a weapon against Baba. So don't hate Ruto. Please, understand politics kidogo na ujue how money works. Elezea mama pale nyumbani, mwambie mazee, Understand this is a war we are fighting. Na watu wa namba nane wasikuje kurule planet number 1, 2, 3. Yeah. The water people, watoto wa Mungu, please. We are the closest to the sun. That's why Kenya is hot. Thank you very much and God bless you. I hope you understand politics and I hope you understand. This is a pesa money. Pesa ni amani and very soon tutadosika tu. Amen.